Huko, pita huko. Mimi napita huko. Pita huko. Simama juu. Simama wewe. Vipi unamfahamu?
Kaka. Huyu kisisina huyu.
Amri, amri, amri ya mzimu. Mabingwa wa matukio tumekimbia kijiji.
Kwa nini sisi ulikuwa unatusumbua muda wote? Kitu gani kitu kwa unafanya kutukimbizisha sisi?
Sasa kwa nini ukimbie?
Simama. Simama juu. Simama.
Huyu bambo.
Oya, huyu anaitwaje?
Huyu? Huyu anaitwa Hakimu ZH. ZH. Hakimu.
Kwa hiyo ni mhukumu.
Huyu
Sogea, unapoongea na sisi inabidi unasogea karibu. Acha mbona.
Huyu hapa huyu mpuzi tu mmoja hapa kijijini. Jamangu sana huyu. Mwache tu, msamehe.
Sasa sikiliza. Huyu namsamehe kwa sababu yako wewe. Ila mission yetu iko pale pale.
Bye.
Anatakiwa nani apatikane?
Nyau.
Nani apatikane?
Nyau.
Wewe sikiliza, unasamehewa kwa kupitia huyu, sawa? Kijunga.
Umeelewa?
Tembea.
Umeelewa?
Toka.
Nimekuokoa.
Tunageuka zetu huko. Twende.
Hii hapa.
Wewe si Ngogo?
Sasa hapo bwana ndio nyumbani. Hii ndio nyumba yetu. Umeona bwana? Ila bwana naomba sana. Wewe unanifanyia mambo yako kama yale kabla sijakutolea pesa, sawa?
Hapo wewe.
Sasa wewe bwana nikose kulinga na mke wangu jamani. Unajua tena vivulana vya hapa bwana vimekuwa kama vya vijeshi. Okay, unajua watoto wa mwaka 2000 nyingi.
Wingogo. Ati Ngogo. Wingogo. We Ngogo. Sasa hapo unafanya nini peke yako?
Bwana mimi nimekata sielewi yani.
Wewe kweli Ngogo wewe.
Mimi ndio Ngogo.
Yeye tu mwenyewe anabonyezeka.
Ndio mimi Ngogo.
Sasa hapa unafanya nini Ngogo?
Mimi nimekaa tu bwana, naona kama sielewi hapa.
We mimi bado siamini. We sio Ngogo wewe. Mimi nani kama we Ngogo?
Wewe si rafiki yangu Nyau.
Hapa sasa naanza kukuamini. Mimi Nyau mjukuu wa nani?
Wewe Nyau mjukuu wa mzee Liezie.
Hapa sasa. Hapa naanza kukuamini kidogo kwa mbali. Lakini kuna roho yangu moja inasema wewe sio Ngogo. Sema ai ai.
Ai ai.
Hapa sasa umeanza kunifurahisha. Mwanangu kabisa Ngogo. Sasa kule wamemchoma moto huko amefika. Sema hii.
Hatari, watashambulia hao. Kwa hiyo jisitiri.
Mimi hata sina tabia hizo.
Na kama unaweza kujisitiri, mimi wewe utakuwa mwenyekiti wa wamama wote wa hapa. Mimi mwenyekiti wa kijiji, wewe mwenyekiti wa wamama.
Kweli? Yaani nasemaje, nikiwa mama mwenyekiti katika kijiji hiki, nikiwa kiongozi wa wanawake hapa, mbona atanikoma?
Sasa itashindikana wapi? Akasema bwana twende ndani kwanza tukamalize maongezi. Jamani.
Hapa sasa baridi. Hapa sasa bulubulu. Hapa sasa nimeamini we Ngogo. Ngogo mwanangu sana. Nisamee ndugu yangu. Siku ile bwana tulivyokuwa kule, nilikuwa najitetea maisha yangu, lakini nilikuwa nimetoka pale kwenda kukutafutia msaada. Lakini tunasema kwamba Mungu si Asumani. Nimerudi pale nimekuta wamesha kuua Ngogo. Lakini Ngogo mimi bwana, mimi ndugu yako. Kuna hey, wewe Ngogo. Hey.
Nilikwambia nini?
Umeniambia nije kusema ukweli.
Kwa nini bado unajizungusha?
Mimi nilikuwa napita hapa njia ya mkato ndio nilikuwa naenda kwa mwenyekiti.
Nenda ukaseme ukweli.
Hey! Hey!
Ehe, shemeji, mimi ndo nimefika kuchukua jibu langu.
Ah, shemeji, kama unavyonijua shemeji yako sichekeleage hasara. Sio mimi tu, mpaka madole yachekeleage hasara. Kama nilivyokuambia nitaenda kwa Kisisina shemeji. Nilibahatika kwenda kwa Kisisina. Nikamuuliza Nyau yuko wapi? Akaniambia Nyau hayupo hapa. Mimi siishi na Nyau, naishi na kijana mmoja anaitwa Deli. Nikamwambia huyo kama anaitwa Deli haitwi Nyau, niitie nimwangalie, kwa sababu mimi Nyau namjua vizuri, ana kovu hapa. Akaniambia huyo Deriki mwenyewe hayupo, kaenda dukani. Kwa hiyo subiri akirudi utakuja kumwangalia. Ushanielewa shemeji? Kwa hiyo nasubiri huyo Deriki sijui ndo Nyau ambaye kabadilishwa jina arudi dukani, mimi nikamkague vizuri shemeji yangu.
Basi shemeji, mimi nikuombe.
Cheki ndoto hii. Mwenye nani? Ngogo. Hii Ngogo amekuja kama mzimu. Haya mambo ya kuja kupumzika pumzika sehemu ambazo si nzuri hizi. Hii balaa. Naenda kusema kama ndiye ameamua kunijia kwenye ndoto, naenda.
Naomba endelea kulifuatilia hili swala kwa makini mpaka tujue mwisho wake. Na mimi hapa mawazo yangu, hisia zangu, kila kitu nimeelekeza kwako. Najua kupitia wewe tutabaini ukweli.
Usijali shemeji, yani Nyau wako utampata. Kisisina analeta janja janja kamficha Nyau, na ndio maana saizi analala hadi mchana. Shemeji, kwa nini unafadhaika? Kwa nini una mashaka moyoni mwako? Yule ndio Nyau. Basi sawa, mimi nitalifuatilia.
Sawa shemeji, mimi nashukuru. Basi nikuache.
Aya, good travel, safari njema.
Kaka. Shikamoo.
Baba, ujambo?
Sijambo.
Naona kumekucha.
Eh.
Nenda shuleni.
Aya kaka, mimi naenda.
Ah, ngoja kwanza. Chukua hii 500 ikakusaidie, maana mimi leo mchana hapa naweza nisiwepo. Kwa hii 500 utaenda kununua miogo pale kwa Fredi Ndomola, kwa sababu ile ndo anapika miogo mingi sana.
Sawa. Haya, bye.
Ah, mdogo wangu, masomo mema.
Haya, sawa.
Ah.
Jamani, mimi hapa muda mrefu kweli chairman.
Nyau, Muda mrefu sana.
Mwenyekiti, mguu wako.
Wewe bwana wewe.
Acha tu nilikuwa nakutania. Vipi mwenyekiti?
Salama tu, niambie ndugu yangu.
Uko poa?
Mimi niko poa sana.
Mimi nimetoka huko nikasema lazima niende kwanza kwa mwenyekiti. Mwanangu sana. Sasa nimekukuta hapo ndio maana nimekuambia mguu wako sio kama unataka kuuchukua. Nilikuwa nakutania tu. Sasa chairman, mimi naweza kukuambia kwamba nimetoka mjini Dar es Salaam.
Ndiyo.
Na mjini Dar es Salaam si kwenda kule kushangaa maboga. Nilidandia ndinga, nimefika kule nimeenda kutafuta hela.
Wewe
unaweza kunibishia? Njoo nikuonyeshe.
Mimi huwezi kunibishia mwenyekiti. Unanibishia? Mimi mwenzako nimetoka kule kutafuta hela. Nikasema lazima nipite kwa mwenyekiti kwa uweledi. Unasemaje hapo mwenyekiti?
Yaani uko vizuri mno.
Eh? Sawa. Sasa mimi mwenyekiti nina jambo. Usione na sheka sheka, lakini kuna jambo linaniumiza moyoni. Mimi unaweza kunikingia kifua?
Kwa pesa nyingi kama hizi nishindwe kukukingia kifua wewe kweli? Kwa jambo gani gumu hili umefanya Nyau?
Ngoja kwanza mwenyekiti. Ngoja kwanza. Mambo haya hatuwezi kuongea tu hivi hivi, lazima tukulambishe kwanza. Pesa zangu ni nyingi, hizi nimetoa ndogo tu kwanza.
Umefanya kuchapua tu.
Nimefanya kuchapua. Hii hapa mwenyekiti kwa ajili ya ucheshi wako tu. Mpodi the way, malavi the way. Hii hapa. Hii hapa kwa ajili ya uweledi wako wa kazi.
Wewe.
Mimi ndio. Hii hapa. Hii hapa haina sababu. Nakupa tu mwenyekiti.
Damesa, mbona nguo zangu zimedondoka umeshindwa kuniokotea?
Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi wako hapa kuokota nguo?
Yaani Damesa, ni lazima uwe mfanyakazi wangu ndio uokote hizo nguo?
Wewe si una macho hapa? Si una mikono? Si unaona? Kwa nini usikaokote?
Hapana Damesa. Yaani unayoyafanya saa hizi mimi siyaelewi kabisa kiukweli. Yaani kila kukicha mimi nawe imekuwa ni vijembe. Haya maisha mpaka lini?
Yaani ndugu yangu, Mungu akubariki sana sana sana.
Amina, amina mwenyekiti. Lakini sasa ndio nafikiria mwenyekiti, unaweza kunikingia kifua kwenye hili jambo?
Yaani Nyau, kwangu mimi ondoa shaka. Hakuna jambo nzito lolote ukiwa na pesa nyingi kama hizi. Jambo gani una pesa nyingi namna hii? Alafu wewe nikose kukukingia kifua mimi kweli?
Unataka kuniambia kwenye pesa akishindikani kitu?
Kwa pesa ulizokuwa nazo wewe hizi, hakuna jambo gumu kwako. Kila kitu kinakaa sawa. Wewe ukija tu mimi nayamaliza ndugu yangu wewe.
Wewe mwenyekiti, mchezo hujaacha.
Sasa nilikuwa natoa kamasi bwana.
Wewe unaweza kupenga ubongo siku nyingine. Sasa mwenyekiti, mimi ni kuahidi kwamba nitakuja kukuambia hili jambo. Hili jambo zito kweli kweli. Lakini
Unielewe? Unielewe? Subiri utanielewa tu baada ya muda.
Kiukweli sijapenda. Ila dada, mbona sasa umebadilika sana? Unajua mimi sikuelewi kabisa.
Nimekuwa mwekundu, wa blue, mweusi.
Yaani tabia unazonifanyia hapa nyumbani kiukweli mimi sizielewi.
Sasa ndio utafua sana mwenzangu. Kwenye vita huwa hatuchagui silaha.
Ngoja niende kwanza kule. Huyu mwenyekiti kweli anaweza kunikingia kifua huyu? Mimi mbona kama na wasiwasi naye mwenyekiti anaweza kunichoma huyu. Maana unaweza kusema mimi ndo nilimbaka nikamuua. Hapo unakuta wana kijiji, mpigeni, mchomeni moto, muweni. Huyu nikimwambia mapema huyu anaweza kunichoma huyu. Ngoja nisikilize kidogo. Hata kama kweli yule ananisumbua, lakini sasa kuna wakati naona kwanza nitulie kwanza kidogo. Mwenyekiti, mimi nikiwa sawa nitakuja kukuambia.
Hamna shida. Hamna shida.
Hiyo hapo wewe zingatia kwanza.
Hii hamna shida. Hiyo nashukuru sana ndugu yangu.
Hiyo yote ya kwako hiyo.
Sawa.
Haya. Hapa nilikuwa naenda.
Wewe si ulisema unakuja nyumbani kwangu? Sasa wewe rudi tu.
Mimi niache nimalizie safari. Utakapokuja jioni tutayamalizia.
Nilikuwa nakuja kwako. Ukiwa una hela sana bwana napo unasahau. Basi mimi ngoja nirudi sasa.
Wewe rudi, tutaonana baadaye.
Haya mwenyekiti.
Haya, asante.
Tuko pamoja sana.
Haya, asante.
Respect.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.